Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo ili kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo unapokuwa ukiweza kuzihitaji, basi zinakuwa zikiweza kukufikia bila wasiwasi na bila kuweza kuzikosa taarifa zote muhimu za kimichezo. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu ya kwamba wanatetea taji lao kwa msimu mwingine tena wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pia unafahamu kwamba Tanzania ilikuwa ikiweza kushiriki michuano ya kombe la AFCON kwa kule nchini Ivory Coast, ambako ameweza kushuhudia Tanzania katika michezo yake ambao ameweza kucheza takriban michezo mitatu, ameweza kupoteza michezo miwili na kuweza kupata sare mchezo mmoja na kupata sare michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja, hivyo basi kuweza kumfanya asiweze kusonga mbele katika hatua inayofuata ambayo ni hatua ambayo ilikuwa ikiweza kumwezesha kusonga mbele zaidi. Sasa bado kuna nyota wake Yanga ambao wanaendelea kucheza. Nyota hawa si wa Tanzania bali ni nyota ambao ni wa nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, pia kuna Djigui Diarra Screen Protector, pia unazungumzia kuna nafikiri ni hao tu au wawili ndio wamebakiza katika ile orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wanacheza AFCON kwa sasa katika hatua ambayo inayofuata. Sasa baada ya kuweza kuonesha kiwango kizuri katika mashindano ya AFCON, wachezaji zaidi ya watatu wameweza kuingia kwenye rada za kimataifa. Hapa nazungumzia katika usajili ambao unaenda ukafanyika katika wachezaji ambao wataweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa, ni huenda wakaweza kusogea mbele, si kucheza tena soka la hapa barani Afrika bali kuweza kusogea katika anga za juu. Hapa nazungumzia barani Ulaya. Hapa nazungumzia si wachezaji wengine. Unafahamu Yanga kuna wachezaji watatu walijituma sana kwenye mashindano ya AFCON. Miongoni mwao huwezi kuacha kumtaja beki kitasa kabisa Ibrahim Bacca, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwafurahisha wengi vijana, ni wachezaji vijana ambao wameweza kuwafurahisha maskauti ambao waliweza kudondoka pale katika mji wa Ivory Coast kwa ajili ya kuweza kutafuta wachezaji. Unaambiwa simu ni nyingi ambazo zinakuwa zikiendelea kuita kwa Ibrahim Bacca juu ya uwepo wake wa kuweza kutakwa na vilabu vikubwa kabisa barani Ulaya, kitendo ambacho kinaanza kutia wasiwasi pale Jangwani kwamba huenda Yanga wakaweza kuwaacha nyota hao waendelee na maisha yao katika anga za juu. Mwingine ni Djigui Diarra Screen Protector. Wengi walijiuliza mara ya kwanza kwa nini Djigui Diarra katika taifa lake la Mali anakuwa ni golikipa ambaye anawekwa benchi, lakini akija huku Tanzania anaonyesha kiwango kizuri. Wengi wakasema kwamba ligi yetu haina ubora wala nini, lakini sasa hivi maji na mafuta yameanza kujitenga, uwezo umeanza kuonekana na ameweza kuanza katika michezo yote ambayo ameweza kuishuhudia mbele pale akiwaongoza wachezaji wakubwa kutoka kwenye ligi kubwa barani Ulaya, kama wakicheza nao na kuweza kuwapanga katika safu ya ulinzi. Yaani nazungumzia mabeki ambao wanacheza nao ni mabeki ambao wamecheza katika ligi kubwa barani Ulaya, lakini amekuwa akiweza kuwaongoza vyema namna ya kuweza kumlinda. Lakini Mtu mwingine unazungumza ni Stephane Aziz Ki, ameweza kuonesha pia ubora mkubwa katika kikosi chake cha Burkina Faso. Hivyo basi kuna scout ambazo zimekuwa zikiendelea kupiga simu kwa wakala wake juu ya kuweza kumtaka Stephane Aziz Ki aweze kutumikia katika timu nchini Ulaya ambazo zipo kule. Kuna timu baadhi ambazo kocha wake ama wakala wake amegoma kuweza kuzitaja kwa sasa, akisema ya kwamba kwa sababu Aziz Ki bado ana mkataba na klabu ya Young African, hivyo basi watapaswa kuweza kuongea kwanza na Yanga ili kuona namna gani ambavyo kama dili hilo litawezekana la Stephane Aziz Ki kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Taarifa hizi wewe umezipokeaje na nini maoni yako juu ya wachezaji haya kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kwenda kuitumikia timu zingine barani Ulaya?